Mungu akubariki. Watoto hamjambo? Marahaba. Leo nani anatufungulia kwa ombi? Nani atatufungulia kwa ombi? Eh? Nyosha kidole juu. Wewe ndio utatufungulia kwa ombi eh? Mama yuko wapi?
Nyuma.
Mama yuko nyuma. Twende tumfuate mama leo akatufungulie kwa ombi. Yuko wapi mama? Mwenye nguo nyeusi eh? Karibu mama kwa ajili ya ombi. Basi tusimame kwa ajili ya kuomba.
Pia wape watoto wetu sikio tayari wapate kuelewa na kuyatendea kazi yale yote ambayo watafundishwa. Tukiomba na kushukuru kwa imani katika jina la Yesu, amina.
Asante sana mzazi kwa kutufungulia kwa ombi. Watoto, watoto. Sasa leo nataka tutulie kwa makini kabisa, tusikilize kisa cha mtoto mmoja ambaye ana miaka 7. Nani ana miaka 7? Hebu niwaone wenye miaka 7. Hebu simameni tuwaone miaka 7. Mungu awabariki sana. Sasa leo tutaenda kujifunza kisa chetu cha mtoto mmoja ambaye aliitwa Alosie. Aliitwa nani? Alosie. Aliitwa nani? Aliitwa Alosie. Aliitwa nani? Alosie. Huyo Alosie alikuwa na miaka 7. Alikuwa na miaka mingapi? 7. Kisa chetu kina kichwa kinasema uponyaji wa ajabu. Kinasemaje? Uponyaji wa ajabu. Amina, uponyaji wa ajabu. Sasa huyo Alosie siku moja alikuwa akicheza katika nyuma ya nyumba yao. Wangapi wanajua king'ora? Hebu nione wanaojua king'ora kile cha kuwapelekea watu hospitali cha ambulance. Wangapi wanajua? Hebu niambie kinaliaje king'ora? Na wewe? Hicho ndo king'ora kinalia wi, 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 wi. Kinaashiria nini kikiwa kinalia hivyo? Eti nani anaweza akaniambia kinaashiria nini kikiwa kinalia hivyo? Eti watoto. Nani anaweza akaniambia kinaashiria nini kikiwa kinalia hivyo? Amina, unaweza ukatusaidia? Kinaashiria kwamba mgonjwa amezidiwa na sasa anataka kupelekwa wapi? Hospitali, si ndio eh? Anahitaji kuwawishwa hospitali kwa haraka zaidi kwa ajili ya matibabu. Sasa ndicho kilichotokea katika familia ya kina Alosie. Baba yake Alosie alikuwa ni mgonjwa sana, lakini Alosie hakujua baba yake kama alikuwa ni mgonjwa mno. Lakini wakati akiwa anacheza katika nyumba yao, nyuma ya nyumba yao, akasikia ikiwa king'ora kinalia, hakujua kinaelekea wapi. Lakini baada ya muda akaona na matairi yanaburuza. Unajua matairi yakiwa yanaburuza, yakiwa yanakimbia kwa nguvu. Umeshaona gari likiwa linakimbia na matairi kwa nguvu? Ambulance ikiwa inakimbia barabarani inakimbiaje? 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 Hebu Junior tuambie. Hujui, inakuwa linakimbia matairi yakiwa yanakimbia kwa nguvu, na maana yanakuwa kama yanaburuzwa kwa nguvu, si ndio eh? Sasa ikawa inaelekea katika nyumba ya kina Alosie. Basi sasa Alosie kuona ile gari mbona linakuja kwetu, akatoka mbio akakimbia hadi kwenda wapi? Nyumbani kwao kwenda kuangalia.
Ili gari linakuja kwetu. Kufika akakuta baba yake amebebwa kwenye kitanda anatolewa nje. Na baada ya muda naye akawa anafuatia nyuma akiwa anakimbizana na wazazi wake pamoja na bibi yake wakiwa wanamkimbilia mgonjwa. Sasa baba yake akapandishwa kwenye gari, bibi yake akamchukua Alosie akamkumbatia. Nani amewahi kukumbatiwa na mama yake hapa? Wewe hapo eh? Mama amewahi kukukumbatia eh? Na wewe hapo eh? Safi kabisa. Sasa bibi yake akamkumbatia akamwambia tumuombee baba atafanya nini? Atapona. Baba atafanya nini? Ehe, akaambia basi tutaomba kwa ajili ya baba yetu afanye nini? Apone. Na wewe pia eh? Basi babake Alosi akapelekwa hospitalini, na akiwa hospitalini akapatiwa matibabu, na hatimaye Mungu alisikia kilio cha Alosi eh? Baba yake Alosi akapata nafuu, na siku moja akapata fursa ya kwenda kumsalimia baba yake hospitali. Na alikuwa amemkosa baba yake kwa muda mrefu. Kumkosa maana yake ni nini? Nani anajua kumkosa baba yake kwa muda mrefu? Ni wewe. Ngoja tumsikilize kaka.
Kutokukutana na yeye muda mrefu.
Kutokukutana na baba yake kwa muda mrefu. Kwa hiyo akamkumbatia baba yake kwa furaha, akamwambia baba, Mungu atakuponya siku moja na wewe utapona kabisa. Amina. Hatimaye Mungu alimponya baba yake Alosie, na hatimaye aliruhusiwa kutoka hospitalini akarudi nyumbani. Alafu akaanza kutembea taratibu, lakini mama yake akamwambia Alosie, baba yako alikuwa ana ugonjwa wa kiharusi, kwa hivyo hawezi kuongea vizuri, lakini tuzidi kumwomba Mungu baba ataendelea vizuri. Na hatimaye babake Alosie alipona akawa anaongea vizuri. Kisa chetu kinasemaje? Sasa tunaenda kwenye maswali. Kisa chetu kinasemaje? Karibu.
Tumuombe Mungu.
Amina. Kisa chetu kinasema tumuombe Mungu. Na mwingine? Na wewe? Tumuombe Mungu. Hao ndo wanafunzi wetu. Na mwingine? Na wewe nakuja uko na nyie. Kisa chetu kinasemaje? Kisa chetu kinasemaje? Mama yuko wapi? Twende kwa mama akatuambie kisa chetu kinasemaje. Karibu mama, tuambie kisa chetu kinasemaje. Mungu akubariki sana mzazi. Mzazi mwingine anayejitoa kutuambia kisa chetu kinasemaje? Karibu mzazi, utusaidie. Mzazi anasema uponyaji wa ajabu. Hivi ni kweli ni uponyaji wa ajabu? Watoto tumpe zawadi mzazi. Pasha, pasha, pasha. Pasha, pasha, pasha. Tumpe asante. Pokea zawadi. Mungu akubariki sana mzazi. Ehe, mtoto aliyemwombea baba yake alikuwa na jina anaitwaje? Alikuwa anaitwa nani? Anataka mkono, nataka mkono. Ehe.
Alosia.
Ehe, mtoto wetu alikuwa anaitwa Alosi. Naye apewe zawadi eh? Aya, twende. Ehe. Mungu akubariki sana. Sasa nani anaenda kutufungia kwa ajili ya ombi? Wewe hapo, njoo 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 rafiki.